Mtaalamu,
Yes.
ni ushauri gani labda wa kiusalama ambao kila mtumiaji wa umeme anapaswa kuufata ili kuhakikisha kwamba yuko salama yeye na fedha zake pia, nikizungumzia kwenye masuala ya bili?
Okay. Ushauri ambao naweza nikautoa kwako mtumiaji wa umeme.
Ndio.
Umeme ni mzuri, ila usiuzoee. Uchukulie tahadhari stahiki, kwa maana ya kupewa jicho la tatu la kuangalia usalama wa kwako, na jicho hilo la tatu ni muunganiko wa wataalamu na vifaa. Akija tu mtaalamu akakushauri tu kwa mdomo utamsikiliza, ila natamani zaidi ili umpe credit aje akiwa na vifaa vya kukuchekia mkononi, kwa sababu vifaa vipo.
Ndio.
Vifaa vipo, anaweza akawa na utaalamu awe na vifaa pia. Tusiende kwa sababu tunaenda, ila tuende kwa sababu tunajua tunakoenda, na tutagarantii usalama wetu na tutagarantii pia usalama wa mali zetu na fedha zetu na uwekezaji wetu.
Ndio.
Unajua inauma moto unapopitia, unaramba kila kitu, unaanza upya.
Ndio.
Na wakati ungetumia kiasi kidogo cha vile ulivyo navyo kuhakikisha kwamba uko salama kiasi gani, ingekuwa inafaa na ingekuwa nzuri sana. Hatusemi kwamba tunafanya 100% protection. Kuna majanga ambayo yanaweza yakatokea, tunaita natural calamities. Zinaweza zikatokea zile beyond capacity ya ufundi na ubinadamu, lakini ziwe basi ni asilimia ndogo possible.
Ndogo sana. Yes.
Huo ni ushauri wangu ambao naweza nikausema.
Asante sana. Ningependa walau utoe ushauri kwa watumiaji wa nishati hii ya umeme, ni kwamba wanapaswa kuwa na desturi au ni kwa muda gani, baada ya muda gani mtumiaji huyo wa umeme anapaswa kukagua mifumo yake ya umeme?
Asante sana, swali la msingi sana ambalo umeliuliza, na yamkini usingeuliza swali hili, kuna vitu ambavyo tungeviacha vikiwa hewani.
Ndio. Naam.
Kimsingi tunatumia standard za nje ambao ziko acceptable internationally.
Ndio.
Mfano British Standard 76 71 imestate clearly kabisa kwamba kutegemeana na matumizi ya umeme au eneo husika ifanyike kwa muda gani.
Ndio.
Mfano majumbani kwenye nyumba ya kawaida wamerecommend full inspection ifanyike baada ya miaka 10.
Baada ya miaka 10.
Baada ya miaka 10.
Okay.
Maana yake ikifanyika baada ya miaka 10 walau ifanyike tena, japo wamerecommend kwa routine, kuna zile ambazo zinafanyika mara kwa mara kwa kadri itakavyohitajika.
Ndio.
Standard ina recommend full inspection iwe after 10 years.
10 years.
10 years, kama ilikuwa installation ilifanyika vizuri.
Ndio.
Kama ilifanyika vizuri after 10 years ifanyike full checkup. Lakini itakapohitajika ina uwezo kufanyika mara kwa mara, ila recommendation ina recommend by the time umefanya vizuri mwanzoni, after 10 years unaruhusiwa kufanya tena.
Ndio.
Na kuna hizi nyumba za kupangisha ambazo zina watu wengi, zina mwingiliano mkubwa.
Yes.
Zina mwingiliano mkubwa. Ushauri ni kila mwaka ifanyike inspection ya routine, alafu baada ya miaka 5 inatakiwa ifanyike full inspection.
Yes. Yes. Inspection.
Kuna ofisi na maduka. Ofisi na maduka, maofisi karibia yote au commercial zote inashauriwa kila mwaka ifanyike routine inspection na 5 years full inspection ifanyike after 5 years.
Okay.
Sasa mteja yeye anaweza kujua kwamba ya kwako umewahi kuifanyia full lini na imefanyiwa installation lini. Viwandani Viwandani, viwanda vyote, kwa sababu matumizi ya viwanda kuna nani yake, wanashauri ni routine ifanyike 6 to 12 months.
Okay.
Yaani kuanzia miezi 6 mpaka miezi 12. Statutory nani ya routine inspection ziwe zimefanyika, lakini statutory ile full inspection ni after 3 years. Kwa hiyo hii miaka unaona inaendelea kupungua. Wanasema maeneo ya umma kama mahoteli na cinemas ifanyike kila mwaka, alafu miaka ya full inspection ni 1 to 3. 1 to 3 years iwe imefanyika. Sehemu zenye unyevu, mfano kama pools na saunas na vifaa vinavyofanyika ifanyike walau kwa kila miezi 3.
Okay.
3 mpaka 4, na kila mwaka ifanyike full, kwa sababu sehemu zenye unyevu zina attract kuharibu mifumo kwa haraka zaidi. Na maeneo ya ujenzi, construction areas, sehemu za ujenzi ifanyike kila mwezi.
Ndio. Okay.
Yaani kila mwezi inspection ifanyike na full inspection ifanyike baada ya kila miezi 3. Na maeneo hatarishi, sehemu zenye milipuko. Hii nani sehemu yenye milipuko labda nisemee kidogo.
Ndio.
Wameshauri miezi 6 na ifanyike routine miezi 6 na full inspection ifanyike kwa nani? Kwa kila mwaka. Hii sehemu ya milipuko labda nadhani itabidi tuwe na separate session kwa ajili ya hii, lakini labda nitolee ufafanuzi kidogo. Sehemu ya milipuko, milipuko yoyote, maeneo kama sheli, maeneo kama depots za mafuta zote, maeneo kama viwanda hizi za spirit, kuna distilleries, kuna maeneo ya viwanda vyote vya pombe, gas stations zote, maeneo ya aina hiyo tuna kitu tunachokiita intrinsic safe.
Naam. Yes. Yes. Gas stations.
Kuna safe zone na kuna classification zake, kuna zone 0, zone 1, zone 2, na sehemu zenye dust areas kama migodini.
Yes.
Kuna zoni 20, kuna zoni 21, kuna zoni 22 na vitu kama hivyo. Kuna classification ambao ni hazardous area classification ambao zina apply hapa, na kwenye hizi hazardous areas classification uchunguzi wake unatakiwa uwe makini sana, kwa sababu vifaa vinavyokuwa subjected kwenye hazardous area, hazard, mfano zone 0, inahitajika viwe ni vifaa vile ambavyo vinazuia explosion, yani ignition haiwezi katoka, na viko rated kwa namna ya kwake EXE rating, kuna namna yake ya namna ya kuvisoma hivyo vifaa vyao.
Yes. Yes.
Sasa inspection yake iko very special zaidi, haifanywi tu inspection kama inspection zingine. Hata ukienda kufanya thermographic kwenye maeneo ya depo, hupigi tu thermo kama unavyofanya hii, wala hutumii kamera kama hizi tunazozitumia hizi.
Yeah.
Unaweza ukapiga, ukipiga ile flash unashangaa inalipua. Kwa hiyo kuna kamera zake special.
Yes.
Ili nilisisitize, kuna kamera special zinazofanya inspection kwenye maeneo ya milipuko.
Maeneo ya mlipuko.
Na sio tu thermographic cameras, kuna zipo zinazo detect leakage pia. Yaani je, kuna leak yoyote inayotokea? Na ndio maana ukifika kwenye maeneo ya Shell wanakuambia wame cross kwamba usiwashe simu, kwa sababu simu inaweza ikatoa ignition point, inaweza ikatoa mlipuko, kwa sababu hilo eneo liko tayari kupokea moto.
Yes.
Yaani moto ukitokea tu linao, hata kama unauona ni mdogo kiasi gani, lenyewe lina udaka, unalipuka. Kwa hiyo kuna special inspection ambazo zinafanyika. Tuliwahi fanya depo moja Dar es Salaam, walituita kwa ajili ya kuwafanyia inspection. Tulipita yani kifaa hadi kifaa, na tuliifanya vizuri sana na hatujasikia chochote kutoka kwao, of which bado tuna attract pia watu wa depo mbalimbali across the country.
Ndio.
Tuko tayari Umeme Clinic, tuna vifaa, tumejiequip kwa ajili ya maeneo yote ya milipuko na tumekuwa trained, tuko certified As individuals, timu yetu iko certified ku undertake hizo inspection. Ni very special inspection na hazifanyiki kiholela tu kama inavyofanyika zingine. Kwa hiyo bado tunawaita mwanzoni, wengi tulikuwa tunategemea inspectors kutoka Kenya na kutoka South Africa, lakini kwa Tanzania pia tupo.
Yes.
Inawezekana wapo wengine ambao bado hatuwafahamu, ila moja yao Umeme Clinic pia tuna uwezo wa kufanya hivyo.
Tunafanya hiyo.
Kwa hiyo shortly, ni call ya kwangu hasa kwenye hii hazardous. Inawezekana milipuko hatu experience, lakini hatusisubirie ije.
Ndio.
Tufanye checkups before kutokea, na kama tulikuwa tuna outsource hiyo service kutoka nje ya nchi, tuko hapa Umeme Clinic kwa ajili ya kuhakikisha tunakuhudumia katika hii engo.
Asante sana. Hapo kwenye inspection kwa nataka tusaidie kudigest kidogo. Umezungumzia routine inspection na full inspection. Routine ni inspection ya namna gani na hii full inspection ni inspection ya namna gani?
Okay.
Yes.
Kwenye routine inspection zipo categorized depending on, zipo ambao ni quick one
Ndio.
na kuna zipo ambao ni heavy, manake labda itakuhitaji either uzime mitambo, labda ufanye hivi depending on type of inspection.
Yes.
Zipo list, tunazo listi ambao zinaweza zikaangukia kwenye eneo la routine na eneo la full.
Full.
Tunaposema full manake tunaenda extra mile. Tunaenda extra mile kwa maana ya inaweza ikahusisha vitu vingi zaidi ambao viko subjected.
Yes.
Na shortly ni hivyo, lakini kingine ambao nilisahau kukimention kwenye maeneo ya depo, inawezekana ikawa applicable, iko direct kwa umeme au haiko direct, lakini tunafanya pia thickness testing kwa sababu matenki yale huwa
Okay. Yeah.
yanalika. Inabidi upime ili kujua bado lina unene kiasi gani.
Kiasi gani?
Sasa pia hivyo vifaa tunavyo ambao tunaita NDTs, tunafanya pia.
Okay. Okay.
Tunafanya hii engo, tuna wataalamu ambao tuna mtaalamu wetu kutoka Umeme Clinic anaweza kaja kaelezea hili eneo vizuri sana.
Sawa sawa.
Kwa habari ya non-destructive testing tunafanya pia na destructive testing vyovyote vile ambao tunaweza tukafanya, ila tuna wataalamu ambao wanaweza wakachip in kwenye hiyo engo vizuri sana, lakini hiyo service we have in house.
Nashukuru na nikushukuru kwa muda wako mtazamaji. Bila shaka umepata vingi vya kujifunza katika mengi ambayo tumeyazungumza. Tumezungumzia ishu ya kuvuja kwa umeme, naamini kuna mengi umeyafahamu leo, lakini pia tumezungumzia ishu ya bili kuwa kubwa ukilinganisha na matumizi yako ya umeme ya kila siku, lakini tukagusia pia sababu au vyanzo vya ajali zinazotokana na shoti za umeme. Mpaka kufika hapa kwa leo, bila shaka tutakuwa tumejifunza kitu kupitia Umeme Clinic, na sisi ndicho ambacho tumechagua kukifanya, kuzungumza kuhusu umeme, sehemu pekee ambayo utapata maarifa ya matumizi sahihi ya nishati ya umeme. Sasa sisi tunafanya yote haya kwa ajili ya kuongeza ufanisi, usalama, lakini pia uwezeshaji kwenye masuala ya nishati ya umeme. Lakini pia tunatoa mafunzo kwa wanafunzi, engineers na technicians wote wa umeme kupitia semina mbalimbali ambazo tunakuwa tunaziandaa, na hizi tutakuwa tunazitangaza kupitia mitandao yetu ya kijamii. Hivyo usiache kutufuatilia kupitia YouTube, Facebook pamoja na Instagram, vile vile TikTok kwa jina moja tu la Umeme Clinic. Mimi naitwa Mo 7, asante sana kwa kutazama. Nilikuwa na mtaalamu wa umeme.
Naitwa Engineer Sungi. Asante sana.
Tunakushukuru sana kwa muda wako. Till next time.